Karibu tena msikilizaji, saa 11 kamili. Mimi nafahamika kama Samira Galoro. Rais William Ruto amesisitiza kwamba serikali ya Kenya Kwanza itaendelea kutekeleza mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu licha ya mahakama ya rufaa kukataa kurefusha agizo la kuruhusu serikali kuendelea kukata ushuru wa ujenzi wa nyumba hizo. Akizungumza kaunti ya Meru, alisisitiza kwamba ana uungwaji mkono kutoka kwa idadi kubwa ya raia, mradi anaosema unabuni nafasi za ajira kwa maelfu ya Wakenya. Alisema mahakama inafaa kuipa serikali muda inapoendelea kutunga sheria jinsi ilivyoagizwa. Mahakama ya rufaa imekataa kusitisha agizo lililokuwa limeizuia serikali kutekeleza ushuru wa nyumba wenye utata. Serikali ilikuwa imeiomba mahakama kuiruhusu kuendeleza kutoza ushuru wa kila mwezi kutoka kwa Wakenya wanaolipwa mishahara, ikisubiri kusikilizwa kwa rufaa ya kupinga kuanzishwa kwa ushuru huo. Rais William Ruto Juni mwaka jana alitia saini sheria ya fedha, sheria isiyopendwa na watu wengi, iliyoanzisha ushuru wa nyumba wa asilimia 1.5 unaolipwa kila mwezi na waajiri na waajiriwa. Hukumu ya kesi ya mauaji ya mfanyabiashara Monica Kimani inayowakabili waliokuwa wapenzi Joseph Irungu almaarufu Jowie na mtangazaji Jackie Maribe imeahirishwa hadi Machi tarehe 15 mwaka huu kufuatia kuugua kwa mwanahabari huyo. Jaji Grace Nzioka alipokuwa akijitayarisha kusoma hukumu, mwanahabari huyo hakujitokeza. Upande wa mashtaka na wakili wa Jowie hawakupinga wasilisho mahakamani kwamba kikao cha hukumu kiahirishwe. Maribe na Jowie walishtakiwa kwa mauaji ya Monica Septemba mwaka wa 2018. Na hatimaye shirika la ndege la kitaifa la Israel El Al litaacha kutoa safari za ndege kwenda Afrika Kusini kuanzia mwisho wa Machi, shirika hilo la ndege lilisema, likitaja kupungua kwa mahitaji ya wateja. Tangazo hilo linakuja muda mfupi kabla ya mahakama ya kimataifa ya haki ICJ kutoa uamuzi wa awali kuhusu iwapo itaiamuru Israeli kusitisha operesheni zake za kijeshi huko Gaza. Kesi hiyo katika mahakama ya ICJ ni sehemu ya kesi iliyoletwa na Afrika Kusini ikishtumu Israel kwa kufanya mauaji ya kimbari dhidi ya Wapalestina, huku Israel ikikanusha vikali madai hayo. Ni hayo tu kwa sasa msikilizaji, mengi zaidi utapokea mwendo wa saa 12 kwenye Dira ya Iqra. Mimi naitwa Samira Galoro.
Habari za leo zimeletwa kwako na benki ya I&M. Njoo ubenki nasi leo katika jumba la BBS Mall iliyoko Eastleigh. I&M inatoa akaunti ya dola ya debit ambayo inakuja na kadi ya malipo ya debit. Benki ya I&M, mahali uko tuko.
IQRA FM will be bringing you Quran recitations every day.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Soothing,
يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات. اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور.
empowering.
الذين يحملون العرش ومن حوله.